Umetumia nafasi ya ubabu, lakini umetumia nafasi ya ushekhe. Umetufunza, umetuliwaza, umetupoza, na Mwenyezi Mungu amsamehe Omar. Hatuna la ziada. Ratiba iliyokuwepo hapa ni chakula, kuswali na kuzika. Kwa hiyo watu wa chakula tufanye haraka haraka, tulishe. Baada hapo tutaswali, na imeambiwa kwa sababu jeneza liko ndani linaswaliwa na kina mama, kwa sababu ya wakati hatuisubiri la asri, sisi tunaswalia na kwenda kuzika, tutaswalia hapa hapa. Salatul janaiza haina shida ya mazingira ya kuswaliwa kwake inshallah. Kwa hiyo haraka haraka watu wa chakula.
آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا رب يا رب. آمين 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 يا رب. آمين آمين يا رب. آمين يا رب. آمين يا الله. آمين يا رب. آمين يا الله. آمين يا رب. آمين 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 يا رب. آمين يا رب. آمين يا ربي. آمين يا الله. اللهم صل وسلم.
Mwenzetu, kijana mwenzetu, kwa maisha yake aliyoishi na sisi, kwa ile tabia yake, hata hatuna lolote, tukaona na sisi tutasharaf na mambo kama haya ili tupate baraka na nafahati kwa vijana wenzetu kama hawa ambao kwamba Mungu amewachukua. Nimetumia bahrun tawilun, lakini pia nimetasharaf pia kwa Madrasatun Najah na chini ya usimamizi wa mashekhe wetu, kwa taala kubwa aliyokuwa nao Sheikh Omar, na sisi tuko naye katika kila hali, wa mazilna maahu fi hayatina ila akhir almataf. Nimetumia bahrun tawilun, inshallah kwa yale mapungufu kama mnavyojua hatuna lolote, tunatasharraf. Ala ya la ummatin hal lima humma mani'u, ala ya la ummatin hal lima humma mani'u, wa hal ma jara ma qadha Allahu raji'u, wa hal ma jara ma qadha Allahu raji'u, walakin qada'u Allahi fina lawajibu, sabahan masaan fi kulli amrin lawaqi'u. Aya sa'ili, aya sa'ili akhlaka Umar fahakaha, aya sa'ili akhlaka Umar fahakaha, manzumatan fi shi'ri nazma lawami'i, bashashatuhu fi ujuhi muhibbihi, bashashatuhu fi ujuhi muhibbihi, kanurin adaa fi lmakani balaki'u. Faqadna khazina, faqadna khazina fi makani Kigamboni, Umara satabka fi qulubi mashai'i. Faqadna khazina fi makani Kigamboni, Umara satabqa fi qulubi mashai'i. Wa na'lamu anna al-mulka lillahi wahdahu wa anna qadaa Allahi la budda waqi'u. Wa na'lamu anna al-mulka lillahi wahdahu wa anna qadaa Allahi la budda waqi'u. Salatu Allahi takhsha kulla hinin wa sa'atin maladha an-nasi fi yawmi az-zihami al-mafazi'i. Sallu ala an-nabi. Tunataraji kwa baraka na sisi hatuna lolote, lakini kwa kutasharraf Tunataraji Mwenyezi Mungu ampe rehema zake na sisi tuige mwenendo wake inshallah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ya Ustadh Abdul Fattah bin Sheikh Abdallah bin Sheikh Muhammad bin Sheikh Ali bin Sheikh Uthman ya Amudi kutoka Madrasa Najahi. Mwenyezi Mungu akutakabalie nawe na iwe ni sehemu ya kuwafariji wafiwa kaka yetu Ustadh Muhammad na wafiwa wote, lakini thawabu hizi zimwendee marhumu pia inshallah. Sasa tutulie, kwa mujibu wa ratiba yetu ni nafasi ya mashehe kutuhusia na kutuambia chochote kile ambacho kwa mnasaba huu tunaweza kukichukua tukajifunza tukaondoka nacho inshallah. Kwa hiyo tunaomba utulivu ndani na nje ili maneno ya mashehe yaweze kutufikia na tuweze kupata faida na mazingatio kwa mnasaba wa jambo hili inshallah. Kwa hiyo mzungumzaji, tumekubaliana kwa sababu ya wakati, mashehe wako wengi na wote mashehe wakubwa na wanafani na bahari na tunawahitaji, lakini kwa sababu ya udhaifu wetu wa wakati tumeona mashehe wawili watutosheleze kutuhusia katika siku hii ya leo. Atakayetufungulia ukumbi huu wa mashehe ni shekhe wetu Sheikh Uthman bin Khamis, mjumbe wa baraza la mashehe mkoa na naibu imamu mkuu wa Masjid Mtoro, na atakayetufungia ni shekhe wetu ambaye pia ni mwenyeji hapa, Sheikh Alhadi Musa Salum An-Naqshbandi, mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na mwenyekiti wa walimu wa Qur'ani Tanzania. Hao watatutosha, na yeye kwa kuwa ni mwenyeji ndio atatuhitimishia jambo hili. Baada ya hapo itakuwa ni ratiba ya tabaruk na hatimaye kuswalia na kwenda kuzika inshallah. Karibu sana Sheikh Uthman.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Fadaila abadan sarmada wa ba'd, kulla yawmin huwa fi sha'nin. Qur'ani imetuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila siku yupo kazini, anafanya kazi zake, na miongoni mwa kazi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio hii iliyotuleta hapa. Mwenyezi Mungu ametuleta hapa kwa kuwa akafanya kazi. Sisi tunamshukuru, tunamshukuru Mola wetu, na kusema kweli tunamuombea rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hakika Mola alipoamua kutuleta kwenye dunia yake hakutushauri, hakutuambia sasa nataka niwapelekeni duniani. Alituleta kwenye dunia tukiwa hatujui, tukaletwa hapa. Lakini utaona ajabu, ingawa hakutushauri, hakutuambia, alipotuleta hapa ikawa amepatia, kwa sababu tukapapenda. Amepatia sana, katuleta na ikawa kumbe sawa sawa, maana tumepapenda na kuondoka hatutaki. Sote hapa ni ishara kuwa Mwenyezi Mungu kapatia sana kwenye kazi aliyoifanya. Lakini haishii hapo, kwa kuwa alituleta bila kutushauri, na ikifika saa ya kutuondoa pia hatushauri, anatuondoa bila ushauri kwetu. Hiyo ni kazi yake. Alitayarisha mpango wa maisha ya Ustadhi Omar kwa muda maalumu na kwa matendo na kazi maalumu. Aliandaa yeye subhana. Mpango wake na Ustadhi Omar umekwisha jana. Allah kamaliza mipango yake na huyu. Mpango wa Allah subhanahu wa ta'ala na Ustadhi Omar ulikwisha jana. Ni maneno ya Mtume Muhammad aliposema, idha mata ibnu adama inqata'a amalu, amali zimekoma jana za kufanya mwenyewe. Mpango ule wa Allah na Ustadhi Omar ndio sio umekwisha. Baada ya hapo Allah ana mpango na mimi, ana mpango wake na mimi, kisha ana mpango na wewe, ana mpango na wewe. Nyote hapa Mungu ana mpango na nyie. Kuna siku patatokea mkutano kama huu, kwa sababu ulokufa utakuwa ni wewe, utakuwa ni wewe. Isipokuwa Sharifu yeye namwacha yeye, mpango wake na Mungu siutaji, lakini mipango yenu nyie na Allah na wakwangu, basi pengine ni kesho au kesho kutwa. Jamanini, tujiandae kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Isharat, amarat zimekuwa wazi zikibashiri kwamba Ustadhi Omar anakwenda sehemu nzuri, anakwenda ishi peponi na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sina nia hapa Ya kujaribu kumpaka mafuta kwa mgongo wa chupa katika hadhira kama hii. Ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad mengi, lakini kumhusu yeye nataja moja tu, limethubutu katika Al-Musannaf ya Imamu Ibn Abi Shaiba. Hadithi ni ya Abu Nuaim. Mtume anasema sallallahu alayhi wasallama, tawadha'u yarfa'ukumullahu ta'ala. Bwana Mtume anasema jishusheni, atakupandisheni daraja yenu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama kwenye kujishusha toka sasa mpaka kwenye mauqifil qiyama, mimi nitakuwa shahidi kwamba Omar alitimiza arkani za kujishusha. Alijishusha mpaka mahala ambapo ilifaa asijishushe, yeye alijishusha. Utikum mithalan wahida, tumesafiri naye kwenda hija huyu kijana. Tukiwa kule hija, amekuwa ni mtumishi wa kila hujaji anokutana naye. Ilikuwa anatumikia wale watu walio bandani kwetu kule Mina kwenye mashair, lakini anatumikia mpaka wapita njia mahujaji, anatafuta maji anagawia mahujaji barabarani. Omar amefanya kazi kama hizo. Sasa kwa kuwa alijishusha na Bwana Mtume kasema anojishusha anapandishwa, Omar kashapandishwa tayari daraja yake. Mola amuweke jirani na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na vijana wengi wa Kigamboni, bali Dar es Salaam hii, igeni mwendo wa kijana huyu, ndiyo tutakapofaulu. Ule ujanja ujanja wa mjini na maneno mengi ya Dar es Salaam, la yusminu wala yughni wala yughni min ju'i. Turudi kwenye manhaji ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam. Hilo ni jambo la kwanza. Naingia la pili kwa sababu sitaki kutoilisha muda kama ilivyoashiriwa hapa. Jamanini, msiba kwa sura yake ni ibada. Msibani ni kwenye ibada, na ndo utaona kwamba kila kinachofanywa msibani wale wafanyaji wanalipwa, hawafanyi bure. Hatukuja hapa litadhii aukatina, tumekuja hapa kwa sababu tumekuja kwenye ibada na tutalipwa. Na wasihi nyote hapa, tusiugeuze msiba kuwa jambo la ada, tulibakishe jambo la msiba kuwa ni ibada. Sasa hivi msiba umegeuzwa ni ada, ni kama jambo la mazoea tu na kwenda msibani tu, hakuna jengine, ni ada. Jamanini, msibani ni ibada. Ndo ukamuona Bwana Mtume Muhammad anasema kafa bil mauti waidha, imetosha kifo kuwa ndiyo muonyaji mkubwa. Taraktu fikum waidhaini natika wa samita, amma natiku fa kitabullahi wa amma samitu falmautu. Kifo ndo kinaonya watu. Mkigeuza kifo kuwa ni ada, tutafeli, tutafeli kabisa. Na ndo utashangaa sasa, utaona umma wote huu ulokusanyika toka mwanzo mpaka mwisho, ikifika muda wa kumswalia Omar, pana watu hawatoswali hapa, watakaa chini ya miti, chini ya, utadhani sio Waislamu. Msisahau kamata dinu tudanu wa bilkaili alladhi takilu bihi ala nnasi sayukalu bihi alaika. Unavyowapimia watu ndivyo nawe utakavyolipwa. We husalii wenzako wakifa, Allah kadirun wa hakimu, anaweza kukupeleka mahala ukafa huko ukaliwa na wanyama, ili tu na we usisaliwe kwa sababu ulikuwa husalii wenzako. Msiba ni ibada na wala sio ada. Waislamu wenzangu, niamalize maneno haya, tuwaidhikeni inshallah. Nimalize maneno tuwaidhike kwa kukuambieni kufa kumetukaribia sana, na kufa hakuna khiari. Utaona ajabu kubwa sana. Hapa ndiyo mahala Mola wetu ametupata waja wake vizuri sana, kwenye eneo la kufa. Ukiifuata ile aya iliyozungumza habari hizi kwenye Suratul Mulk, yakulu alhaqu tabaraka wa taala, huwa alladhi khalaqa almauta walhayata limadha liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Kumbe mtihani kuishi na mtihani ni kufa. Ametupata Allah kwenye mtihani wa kufa. Alipotuleta duniani si tulifurahi, lakini hatufurahi kuondoka. Alipojua kama hatutaki kuondoka, hili jambo la kifo akalishika mwenyewe. Mwisho wa aya anasema wa huwa al-azizu al-ghafur. Al-ghafuru yaudu ila al-haya. Sifa ya usamehevu inarudi kwenye uhai. Walio hai watafanya madhambi, wadhunubu tahtaju ila ghafurin yaghfiru. Walio hai wakifanya makosa anatakiwa kuwepo atakayesamehe. Wa huwa al-ghafuru. Wal azizu yaudu ila alwafati. Azizu inarudi kwenye kifo. Izza, anayesimamia kifo ni Aziz, alghalibu alladhi la yaghlibuhu shay'un.
Awe ni Mungu asiyeshindwa na kitu. Maladhi yani hadha, unataka hutaki utakufa, una mipango huna utakufa. Na wote walokufa walikuwa hawajatimiza mipango yao, wamekufa wana mipango yao. Kifo ndo kimekuja kukatisha ramani ya mipango yao, kama Mola alifanya kwa Ustaz Omar siku ya leo. Mungu amsamehe makosa yake. Jengine, amefanya kazi ya Mungu, alikuwa ni mwalimu, anasomesha madrasa, wakati mwingine mbili fi nafsi alwakti, alikisomesha msikitini na akisomesha hapa kwao. Darsa ya kwao alimwachia ndugu yake, lakini naye alihusika sana. Amefanya kazi ya dini, yani kwenye ujana wake ameingia kwenye maneno ya Mtume Muhammad, washabu nashaa fi ibadati maulahu. Omar ni kijana amechipuka kwenye kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini ulida saida waasha saida wa mata saida. Omar kazaliwa mwema, ameishi akiwa mwema na amekufa akiwa mwema. Tushike mwendo wake Omar inshallah. Mabwana wa Kigamboni na Dar es Salaam, pelekeni ujumbe huu kila mahali. Tuwacheni tabia ya kuwadharau na kuwadhalilisha walimu wa madrasa. Imekuwa nembo ya unyonge ni walimu wa madrasa. Omar alikuwa anafanya kazi fi akhir hayati kwenye taasisi tunayoiongoza mimi na Sheikh Abasi huyu. Upanga. Ofisini kwetu Upanga. Anatoka Kigamboni Omar anakuja kushinda Upanga, na wallahi hatumlipi. Lam yakun indana mukafaa. Tulikuwa hatumpi mshahara ratib. Utampa 5,000 ya nauli, 10,000. Anashinda, ana mkewe, ana watoto wadogo maskini wabaki yatima wapo hapa. Hana kitu isipokuwa ana Mola wake tu. Asokuwa na kitu ana Mungu. Basi Omari alikuwa na Mungu tu basi. Na pia na taarifa darasani pale Kigamboni alikuwa anasomesha, lakini kuna baadhi ya haki zake bado hajapewa. Hizi haki inshallah apewe mara moja. Sasa hivi ni haki ya warithi wake, watoto yatima wamebaki, zile haki zifikishwe kwake mara moja, na isiishie hapo, wapatikane watu wa kheri watakaotazama familia yake. Msimzike Omari mkatupa na familia yake. Hal jazaul ihsani illa al-ihsan, mkiona umefanyiwa wema basi sharti na wewe ulipe ule wema. Na wema wa kufanya kwa Omar toka leo tunapomwombea Mungu hapa, tuendelee na kuangalia familia yake, watoto wake wasomeshwe, watoto wake watazamwe, na nyinyi Mungu atakutazamieni watoto wenu baada ya kufa kwenu. Aqulu ma tasmauna, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Omar ukimtazama ndio unamuona Sheikh Muhammad namna alivyokuwa. Yale maelezo ambayo Sheikh Uthmani aliyoyatoa walipokuwa Makka na Omar juu ya khidma ambayo aliyokuwa akiifanya kule, na ndivyo alivyokuwa Sheikh Muhammad wakati tulipokuwa naye Makka. Sheikh Muhammad alipokuwa naye haji, yeye alikuwa ni hivyo hivyo khadimul hujjaj, alikuwa akiwatumikia mahujaji, alikuwa hatulii juu ya haja za mahujaji mbalimbali. Kwa hiyo Omar amefanana na babake, amefanana na babake kiuhalisia, hata ukiangalia katika akhlaki zake. Mimi binafsi katika wajukuu ambao mimi ni babu kijana, lakini katika wajukuu ambao nilikuwa nikijifakhiri nao sana ni yeye Omar na Zubair na ndugu yake. Ni vijana ambao walillahi alhamdu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwapa akhlaq, aliwapa tabia nzuri, walikuwa na maadili ya dini, walikuwa ni vijana ambao walioleleka. Na msiba huu ninaposema mkubwa, ni mkubwa sana, hasa kwa Sheikh Muhammad, kwa sababu unapoondokewa na mtoto ambaye ulikuwa unamtegemea katika khidma ya dini ni mtihani mkubwa sana. Kumbukeni habari ya Nabiullah Ibrahim alipojaribiwa tu kumchinja mwanawe Ismail, falamma balagha ma'ahu sa'ya, eji ile anaambiwa amchinje mwanawe, eji ya mtoto pakwenda na kurudi kumtuma hapa na pale, unamhitajia. Sikwambii akifikia level aliyofikia Umar, alafu Allah subhanahu wa ta'ala anamchukua.
Lakini hatusahau maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yubtala ar-rajulu ala qadri dini fa in kana fi dinihi salaban zida fi bala'in, mja hujaribiwa kwa kadri ya imani yake ilivyo katika dini. Ikiwa katika dini yake kuna ugumu wa iman, ana imani thabiti, ana imani thabiti mbele ya Mola wake, zida fi bala, Mwenyezi Mungu anamzidishia mtihani, anampa mkubwa zaidi unaofanana na imani yake. Na leo Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwangalia Sheikh Muhammad, ayashkuru am yakfur, atamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala au atasema yasiyofaa, kwa kumchukulia kijana ambaye ni tegemeo lake, lakini ni tegemeo kubwa kwa jamii. Hakuna asiyemjua kwa akhlaq. Wadinu khuluqun, na dini sote tunajua ni maadili, kama alivyosema Ibn al-Qayyim, dini ni maadili. Katika vijana wengi sana tulionao leo wamefeli katika sala la maadili. Na ukitaka kujua mmomonyoko wa maadili mkubwa uliopo sasa, tembelea mitandao, alafu angalia comment za vijana wanazo comment juu ya maelezo ya mashehe mbalimbali. Hakuna shekhe ambaye aliyebaki kutotukanwa, sijaona. Hakuna shekhe yoyote kazungumza, klipu yake iko kwenye mitandao, asiguswe, asitukanwe, sijaona. Sijaona shekhe yoyote. Ni kuonyesha generation ambayo tulio nayo imeharibika sana. Watoto wameharibiwa sana na mitandao. Yani mitandao imechukua nafasi kubwa sana katika tarbia, katika malezi ya watoto wetu. Sasa watoto ambao wako kama Umar ni wachache sana, na ni lazima tuwatengeneze, tuwe na watoto wa namna hiyo. Ibada si kuswali na kufunga, kwa maana ndio ibada pekee au ndio dini pekee. La, ibada ya maadili ni jambo kubwa sana. Umar ibn Abdul Aziz anasema adrakna salaf, sisi tumewadiriki salafu saleh, tumewakuta. Wahum la yarawna alibadata fi sawmi wala fi sala, na wao hawakuona kwamba ibada iko katika funga wala iko katika sala, walakin fi kafi an aradhi nnas, lakini wameona ibada iko katika kujizuia watu na kuvunja heshima za watu. Ibada iko hapo. Faqaimu layl wa saimu nahar in lam yahfadh lisanahu aflasa yawm alqiyama, mwenye kusimama usiku akafanya ibada au akafunga mchana kutwa, kama akuhifadhi ulimi wake na heshima za watu na kusema maneno yasiyofaa, aflasa yawm alqiyama, atafilisika tu siku ya kiyama, hata kama alisali, hata kama alifunga. Na hii ndiyo kazi ambayo inafanywa na turuku sufia, tarika zetu hizi. Murabbi Said Uthman, wao ndio wanafanya kazi hizi za kulea tarika, na ukilea tarika ndio umelea adab, ndio umelea akhlaq. Na watoto wa namna hii hawapatikani ila katika turuku sufia. Uwezi ukamwona wewe muridi wa Qadiria, wa Shadhilia, wa Naqshbandia, wa Al-Alawia, wa akawa ni mtu ambaye hana adab, hana akhlaq, hana maadili, kwa sababu ad-dinu khuluqun, dini ni maadili, na maadili hayo huyapati ila kwenye bendera hizi. Hizi bendera zinazodharauliwa leo ndizo ambazo zinatutengenezea watu wa namna hii. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana, kila mmoja aone namna gani anatengeneza maisha yake. Wa innama almar'u hadithun ba'dahu fakun hadithan hasana liman wa'a. Ibn Duraidi anasema kwamba hakika si vingine mtu yoyote yule ni hadithi, ni story baada yake, yani baada ya kuondoka kwake atabaki kuwa ni story tu. Basi kuwa story nzuri, Kuwa mazungumzo mazuri kwa wale ambao watakaokuja baada yako. Yaani ukiondoka watu wakuzungumze vizuri. Watakuzungumzaje vizuri? Kwa akhlaq, kwa tabia zilizo nzuri. Ikhwani al-ajilla, kwa hakika hatuna mengi ya kusema. Mimi nimalizie na kushukuru kabisa. Sheikh wa wilaya, namalizia na kazi ya shukurani kabisa. Kama babu wa kijana huyu, niwashukuruni nyote kwa kuhudhuria katika jambo hili. Kwa kweli mmetufariji sana, mmetufariji sana, ni msiba mkubwa. Juzi tu Omar tumekutana kule nyumbani kwa bi mkubwa kwenye maziko ya kaka yetu mwingine Abdullah Khamis. Wote walikuja na mwenzake Zuberi na wengine na mama yao wote walikuwa kule. Tukacheka, tukazungumza, nadhani hata siku tano hazijamalizika. Albaqa'u lillah wala naqulu illa ma yurdhi llah, hatusemi ila yale ambayo yenye kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma ighfir lahu warhamhu waskun fil janna. Allahumma ighfir lahu warhamhu waskun fil janna. Allahumma ighfir lahu warhamhu waskun fil janna. Fa in kana muhsinan fazid fi hasanatihi wa in kana musii'an fatajawaz an sayi'atihi. Allahumma rabbana ij'al qabrahu rawdatan min riyadil janna wa la taj'al qabrahu hufratan min hufarin niran. Min yawmina hadha ila yawmiddin birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahu Akbar.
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 Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaykum wa rahmatullah. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd.
La ilaha illa
La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha.
Wanamaliza sasa, umesikia, wavumilie. Washamaliza wale. Mama
Wale pale katikati ni wengi, waache wapone. Ndugu lile tulikuwa toka nani kwema. Wala hakuna aliyezua zua nani. Au mpaka
Pembeni, pembeni, safu, pembeni, safu.
Nafasi hapa kwa ajili ya mchanga. Mchanga hapo nafasi hapo. Mchanga hapo nafasi. Itaingia mchanga.
Tupia mwisho huko.
Subhanallahi wa bihamdihi subhanallah.
إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم.
Kabla mashekhe hawajamhitimishia marehemu wetu, nimpe nasaha ndugu yangu Sheikh Muhammad pamoja na watu wake. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma li abdi lmumin indi jazaun, mimi sina malipo ya mja wangu Muislamu yoyote, idha qabadtu safiyahu min ahli dunya, pindi nitakapomchukua kipenzi chake katika watu wa ulimwengu, thumma iktasabahu, kisha akasubiri kwa ajili ya kutaraji malipo mbele ya Allah, illa aljanna, mtu huyo namwandikia pepo. Mtu yoyote, Mtume anatuambia mali hadithi al-Qudus, maneno ya Mwenyezi Mungu mwenyewe, mali abdil mu'min indi jazaun, mimi sina malipo kwa mja wangu Muislamu yoyote, idha qabadtu safiyahu, pindi nitakapomchukua kipenzi chake, min ahli dunya, thumma ihtasabahu, kisha akasubiri. Subira yake ni kwa ajili ya kutaraji malipo mbele ya Allah, illa janna, mtu huyo namwandikia nini? Kwa hivyo tusubiri, Sisi tunampenda, tumesikia sifa nyingi pale, ingawa nimechelewa, lakini Mungu anampenda zaidi. Majeneza ya watu wema, masahaba wakamsifu, kwani ndo nani yule? Yule ndo fulani, alikuwa hivi, alikuwa hivi, alikuwa hivi. Basi Mtume alisema wajabat. Alisemaje? Wajabat. Maana yake nini? Hivyo mnavyosema ndo kwa Mungu ndio hivyo hivyo. Haiwezekani shekhe fulani alikuwa mtu mzuri bwana, shekhe fulani oh, shekhe fulani oh, watu wote washuhudie wa Sheikh Omar alikuwa mzuri, alafu mbele ya Mungu yawe mbaya. Haiwezekani kitu. Sisi ni mashahidi kwa Mungu ya kuwa Omar alikuwa nani? Alikuwa mzuri. Basi na mbele ya Mungu mzuri.
Mashallah.
Na mbele Mungu, mbele ya Mungu alikuwa mbaya kweli? Sote kila mmoja umma huu. Na mbele ya Mungu, na mbele ya Mungu mzuri.
Mashallah.
Tunapenda tukae naye siku zote, lakini Mungu anampenda zaidi. Ye mwenyewe ishara ya kwa mtu mzuri. Hivi karibuni akanambia nilipata safari ya hija kiajabu ajabu kabisa. Haya, utapata kiajabu ajabu. Wewe una miaka utakwenda shekhe?
Sijakwenda.
Wewe miaka mingapi hapo?
45.
Yeye 32 ishakwenda hija. Ndio Mungu akapiga muhuri na pa ya kwa huyu mzuri. Tuko pamoja? Haya shekhe, sisi vijana, mimi na vijana wenzangu tuna challenge kwa kijana mwenzetu huyu. Tuna challenge, kigezo. Vijana tumeshughulika sana na dunia, lakini katika miaka 32 yake huyu bwana tayari ni shekhe, kasoma vyuo vya Kiislamu kamaliza, sijui kenda shekhe kampeleka Kilwa kamaliza.
Mashallah.
Haya, na Mtume anasema, Mungu anasema innama yakhsha Allah min ibadihi, ndio wenye kumcha Mungu.
Ulama.
Ati wewe utamcha Mungu wewe na mie bila ilmu? Anomcha Mungu ana ilmu, ndio anajua. Huwezi ukachezea mambo ya umeme, si mambo ya nini kama hujausomea, au vipi? Na mambo ya dini, mambo ya akhera, mambo ya Mungu uyasomee. Sisi tunapoteza muda ovyo kabisa, masaa matatu katika television, hata habari wala hatujali kama tunapoteza katika umri wetu. Yeye katika umri wake wa miaka 32 ameshasoma vyuo mbalimbali, lakini pia ameshasomesha Qur'ani. Mtume anamuhusia sahaba wake, Abdullah,
Tumsalie Bwana Mtume.
iqra'ul Qur'an wa'allimuha linnas, isomeni Qur'ani halafu muisomeshe na nyinyi kwa watu. Fa in fa'alta dhalika, utakapofanya hivyo ukasoma Qur'ani ukasomesha na wenzio, amara Allahu almalaika, Mungu ataamrisha malaika an yazuruka fi qabrika, waje wakuzuru katika kaburi lako, kama yazuru nnasu albaita alatiq, au kama qala, kama watu walivyokwenda katika Alkaaba, labbaik Allahu
Ya Rabbi.
Rasuli Muhammad.
labbaik watu wa hija tu hawapa, kama vile watu walivyozuru Kaaba, ndio malaika anavyomzuru mtu aliyesoma Qur'ani, ushafahamu, akaisomesha. Sasa shote mashahidi, alikuwa shekhe wetu, shekhe wa Qur'ani, shekhe wa mambo mbalimbali. Tuko pamoja. Mtume pia akasema la mwisho kabisa, sichelewesheni. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, aktharu ma yudkhilu janna taqwallahi wa husnul khuluq, jambo kubwa litawapeleka watu peponi kwa wingi, ucha Mungu na tabia njema. Alikuwa na tabia njema huyu bwana, huchoki kukaa naye, anadanganya, huchoki, bashasha, ibtisamu ya Mtume aliyosema sallallahu alaihi wasallam, sadaka.
Mashallah. Mashallah.
Alikuwa na sifa nyingi kwa ucha Mungu, innama yakhsha taqwallahi wa husnul khuluq. Taqwallahi ndio hiyo ya kwa kaisoma dini, ndio maana akaweza kumcha Mungu na tabia njema, alikuwa mtu wa watu. Kwa hivyo Sheikh Muhammad, kila mmoja atakufa bwana wewe, lakini nategemea umekufa vipi. Sasa kama umekufa kamna hii, wengine huomba afya basi wapate neema kama hii. Si ndogo hii Sheikh Muhammad. Kwa hivyo tulia nafsi yako Mungu, tulia nafsi yako Sheikh Muhammad. Mungu akutulize inshallah. Umewekeza, umewekeza Sheikh Muhammad, inshallah umewekeza. Anakusubiri akakupokee. Wa sallallahu alaihi wasallam wa ala.
Na Muhammadin wa alihi wasahbihi wasallam. Alhamdulillah. Sheikh Alhaji.
Unafikiri nani ataomba dua mbele yako?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaykum salam. Walillahi alhamdu, tuliyoyasikia kwa shekhe yametosha. Mimi nirudie tena kutoa kilma tu shukri, kuwashukuruni nyote, na tunafurahi shekhe kwa kumfariji mwenzetu Shekhe Muhammad, umemfariji vya kutosha, maana yale uliyoyasema natamani lau ana kuntu hadha almayit.
Ya Rabbi. Kuntu makana.
Yani umesema maneno mazuri kiasi kwamba mtu unatamani wewe ndio uliyelala hapa, kwa yale maneno mazuri ambayo shekhe aliyoyasema. Inshallah Mwenyezi Mungu nasi atupe husnul khatima, atupe mwisho mwema kama huu. Tunawashukuru nyote na Mwenyezi Mungu atawalipa kila la kheri. Jazakumullahu kulla khairin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ruksa, ruksa.